Yangu kidogo sio nzuri, nimepata shida ya homa, mtanisamehe. Maana wengi wamenishangaa leo imekuwaje Bite amevaa barakoa. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha sana kusimama mbele zenu na mbele ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea. Ushuhuda wangu wa kwanza ni kupitia hiyo hiyo siku ya uzinduzi. Walinipa kazi ya kutengeneza beji. Kupitia ile beji za kwaya ya Ushindi ilinikutanisha na wapambaji tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia hapo nimeendelea kupata kazi za beji kila wiki. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza zikaja kazi za sherehe tatu tofauti mpaka tano tofauti, naweza nikatengeneza kwa siku mpaka beji 95. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu na Mungu awabariki sana wana Ushindi. Ushuhuda wangu wa pili, kuna mahitaji yangu mawili ambayo nilikuwa nikiyaandika kila tunapokuja. Na ninamshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kutoa ile mbegu ya chakula cha mtumishi ambayo tuliitoa Jumapili. Nimekuwepo ndani ya kanisa la Mispa kwa miaka 3.5 sasa. Lakini kwa mwaka huu nimefurahi sana, nimemshukuru Mungu amenifanikisha kutoa ile sadaka. Na kupitia sadaka hiyo, nimetoa sadaka hiyo Jumapili kwa kiwango kile ambacho nimetoa. Nilirejeshewa mara 10 ya ile sadaka ambayo nilikuwa nimetoa. Siku ya Jumatano nilipokea taarifa njema ambayo sikuitarajia wala sikuwaza kama ingenifikia kwa haraka hivyo. Nikapata hela mara 10 ya ile ambayo nilikuwa nimeitoa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wakati natoa ile sadaka nilimwambia Mungu, naomba kupitia sadaka hii mimi Bite nisiwe tena omba omba. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu amenipa kile kitu ambacho nilikuwa nakitaka, kilichokuwa kinanitesa kwa muda mrefu. Nimepata simu mpya.
Jamani, hata vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nimetoka kuhubiri habari ya upendo. Mpendeni Bite, sasa Mungu amemfanikisha. Ngoja niulize swali, kwani ushuhuda ni wa nyumbani gani? Si wa nyumbani ya Mispa? Wewe ni wa nyumbani gani? Basi mshangilie Bwana kwa makofi yako. Muongezee tena Bwana makofi zaidi. Wewe amepata simu yake. Nyanyua mikono na mimi nimebarikiwa. Nimebarikiwa sana sana. Yule kaka nilimwambia akija akae hapo. Sasa yeye sio ameenda kukaa kule kwa nyuma. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nguvu hii na uweza wako pia. Kwa kuwa umekuwa ni mtu ambaye unalishindia kanisa la Mispa kila itwapo leo. Baba, asante maana umebariki watu wako na kuwaponya. Mimi ninaridhika ndani ya moyo wangu na kufurahi ipitavyo kawaida. Baba, asante kila mama ambaye amenyoosha mikono na baba na mtoto wa kike na wa kiume, nao pia wakapokee vivyo hivyo kama jinsi ushuhuda wa Beatrice ulivyokuwa. Ukawape mawasiliano nao wakapate kufurahi katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.